Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna fundisho linalosema vitu vinne hivi ukiviona jua Mungu anakuandalia ushindi na mafanikio makubwa. Ukianza kuona haya mambo manne kwenye maisha yako, jua Mungu anakuandalia ushindi na mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, milango inafunguka. Ni nini ulitamani kwenye maisha yako? Kuna wengine kazi, wakapata kazi vizuri tu. Wengine walitaka ndoa, wakapata kirahisi. Wengine walitaka biashara, wengine walitaka mtaji, wengine walitaka kumtumikia Mungu, wakaona mambo yanafunguka na kila kitu kinaanza kuwa wazi. Hatua hiyo ni hatua ya kuona kwamba Mungu amekusogelea karibu na Mungu anataka upate mafanikio makubwa na ushindi. Cha pili, unashangaa unaunganishwa na watu sahihi na watu wasio sahihi wanajitenga. Kuna watu leo wanalia kwa sababu mtu fulani ameondoka kwenye maisha yao, lakini ukichunguza wale watu hawakuwa sahihi, Mungu amewaondoa. Hawakuwa na malengo mazuri juu yako. Wengine hawakuwa na mawazo mazuri juu yako, lakini pia wengine walikuwa ni vikwazo kwenye maisha yako, lakini pia wengine wamepisha nafasi ya mambo mazuri au watu wazuri waje kwenye maisha yako. Watu wanapoondoka hatujawakosea. Tusilie, tusilalamike, tusijute, wala tusianze kukosa usingizi. Watu fulani muda mwingine lazima waondoke ili Mungu alete watu sahihi. Tatu, unashangaa unapitia majaribu makubwa, na katikati ya majaribu hayo kwenye maisha yako unashinda hofu, unashinda kukata tamaa, unashinda wasiwasi, unashinda mashaka, unashinda uongo na usengenyaji, unashinda mawazo mabaya na unafiki, unashinda kila vita inayokupiga kutoka kwa watu, kutoka kwa vitu, kutoka kwa mazingira, kutoka kwa hali, kutoka kwa matendo ambayo yanafanyika kinyume na wewe. Lakini nne ni ndoto na maono vinaanza kuwa wazi, vinaanza kutimia na vinaanza kueleweka. Nataka nikwambie, ndoto na maono ni sauti halisi ya Mungu. Mtu asikudanganye kwamba usiwe makini na ndoto yako, usiwe makini na maono yako. Unapokuwa hauzingatii hayo, haujui Mungu analenga nini kwenye maisha yako. Haujui Mungu anakuonya juu ya nini. Haujui Mungu anakuelekeza nini. Hauwezi ukapata majibu ya Mungu. Haya ni mambo, anza kuyaelewa, anza kuyafahamu, anza kuyatambua, anza kuyajua, ili maisha yako ya rohoni na maisha yako ya mwilini yawe na matokeo mazuri. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.